Serikali unapiga kifua tu, serikali gani?
Hapo na uko right, Songa.
Tujipange bwana. Hii serikali
Songa, hapo ni ukweli.
Okay.
So
Thank you, Mr. Speaker. I have a challenge to the member of Parliament who is speaking right now. Mr. Speaker, when you are attacking John Mbadi, we will not accept, like me from Homa Bay. Reason is, John Mbadi is in that office for only 2 months. John Mbadi has never been paid even salary. Whatever which is in there in their Adani. Even John Mbadi is not having a question because they had been answered.
mwalimu
Number two, ngoja, ngoja. Let me also defend my party as ODM. You are saying that ODM is the one who is misleading the people of Luo Nyanza. I want to correct you.
hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
If you
Hiyo ni ukweli.
just mention the former governor, Okoth Obado, was he elected by the ODM?
Usitudanganye. Sawa.
Second term governor Obado.
Number, no. People of Migori woke up. If they were given a person whom they saw that could not lead them, they woke up and they elected Obado without ODM.
Sawa.
Number two, there are various legislatures in Luoland who have been elected minus ODM. So if you are the one who is electing somebody because of ODM, you are the one who is stupid.
Sawa. Nimekubali. Mr. President, Mr. Speaker, that is mwalimu ameongea kama mwalimu na mwalimu I'm recognizing you as a teacher, but I want to correct you. Mwalimu, unasema tulichagua bado na pati yake ya kwanza, lakini pati ya pili walileta pesa ODM Migori County, wakasema without our mtu sisi tunafanya nini? Wataweko bado ndani. Tukasema there is no need kuweka mtoto wetu ndani, wacha ingie na ODM. Aliingia na ODM. Unasikia vizuri mwalimu, wewe ni wa Homa Bay na kuweka correct juu mimi ni Migori, najua Migori is more than you. Unasikia? Sasa huyu jamaa anasema ODM, Mr. Speaker, ODM walitupea Ochilo Ayacko, lakini wazee walisema, wale wazee wa kitambo walisema ati kitu mzai anaona akikaa chini, sisi hatuwezi ona tukisimama. By that time tulikuwa tumepanda miti, hatukuona. Baba Raila Amolo Odinga aliona, baba akasema tumpe wale wengine watamsaidia pale kwa parliament. Tunangoja saidiwe mpaka leo hii hatujawahi ona. Unasikia hapo vizuri? Alafu second to that, wewe unasema Mbadi hajawahi lipa mshahara. Mbadi hajaitisha maandamano. Hajaitisha 2 months, Mbadi hajaipata mshahara. Huyu jamaa anasema nini mwalimu? Alafu na huyu mwalimu, you are confused mwalimu. You are confused. Sababu gani? Wacha tu. Mwalimu, you are confused.
No, this member is
Mwalimu jamaa.
You are misleading, Mr.
Wacha mwalimu listen.
Speaker. Mr.
Wacha tuweke mwalimu listen.
Speaker, allow me to correct this.
Mwalimu, you are confused bwana. Sababu gani? Kidogo nini?
Yes.
Unatoka kaunti gani?
I'm from Homa Bay.
Hey. Hey.
Songa songa, naongelea mambo ya
Migori.
No, Mr. Speaker. No, he's misleading the house.
Jirani analia kuliko mwenye boma.
He's misleading the house when he's attacking ODM. Even the women rep was elected by people without ODM.
Toka hapo wewe.
No. I can't allow Songa Songa to mislead this house.
Nata mwalimu, wacha nimalize utakuja.
No. Mr. Speaker, don't attack.
Wacha nimalize.
No, don't attack ODM.
Sawa.
You are the one who is stupid.
Wacha nimalize. Nimesema mwalimu, wewe ni mwalimu yangu. Hata kama wewe ni mwalimu yangu, wewe ni mwalimu wa CBC, lakini namaliza nikisema hivi, mwalimu, Mr. Speaker, kama huyu ni mwalimu na anaongea hivi, anafaa baniwe. From tomorrow, hafai kuattend shule. Juu huyu atamislead watoto. Ukienda Migori, sasa hakuna madawa, hakuna stima. Tukiongea hapa, yeye anakuja akisema na yeye hajawahi andikwa. Mwambie alienda akamaliza college mwaka gani? Alimaliza college 2000. Anafanya
Songa songa.